Kwa Watanzania tunapoingia kwenye mwaka mpya wa 2020 tuchape kazi na Tanzania itajengwa na sisi wenyewe, si mwingine. Tanzania oye! Lakini kama ulivyosema Baba Askofu, Watanzania tumebadilika tayari, tuna fikra chanya ambazo zinaendana na falsafa ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba kwa kutambua rasilimali tulizonazo Watanzania ndio tutakaojenga taifa letu, na jitihada za rais wetu katika kuliongoza taifa hili zimejikita katika kubadilisha rasilimali tulizonazo ili ziwe fursa kwa Watanzania wote. Awamu zilizopita sio kwamba rasilimali ambazo tunazo kama ni madini, utalii, bahari ambayo tunaweza tukawa na uchumi mkubwa wa blue economy kwa maana ya uvuvi endelevu ambao unasaidia kujenga uchumi wa nchi na rasilimali mbalimbali tulizonazo hapa nchini, sio kwamba hazikuwepo, lakini kulikuwa kuna hali ya kutumia rasilimali hizi kuwanufaisha wachache, na matokeo yake unakuwa na taifa ambalo kuna wenye nacho wachache na wasionacho wengi ambao ni wanyonge wa Tanzania. Kwa hiyo rais wetu kwa kupitia serikali ya awamu ya tano, azma ya serikali ni kuhakikisha rasilimali tulizonazo tunazitumia kuwanufaisha Watanzania wote, na tutafanya hivi kwa kumuunga mkono rais wetu, kuunga mkono serikali ya awamu ya tano, lakini kwa kufanya kazi hizi rasilimali ambazo tunazo ziungane na mkakati mzuri wa serikali wa kuweka miundombinu ambayo tayari ipo na inaendelea kujengwa ili kuhakikisha rasilimali zilizopo katika sekta ya kilimo, sekta ya utalii, ardhi yetu ambayo tunaweza tukaitumia kufuga kwa kisasa, tunachakata rasilimali hizo kwa ajili ya kujenga uchumi wa Watanzania. Na rais wetu kwa kutambua kwamba kwa kuwa wazalendo na kuwa na uongozi ambao una msimamo, hakika tutaweza kufungamanisha hizi rasilimali na uwekezaji mkuu ambao uko kwenye miundombinu ili kwa pamoja Watanzania tuweze kujenga uchumi ambao unatengeneza ajira za kina mama na vijana hapa nchini ambao wamesoma lakini wanatafuta ajira za kudumu. Kwa hiyo kauli mbiu inayosema amani kwanza alafu maendeleo ni jambo ambalo ninaomba Watanzania tuliishi na kulitenda ili mambo mazuri ambayo yanazidi kutendeka kila siku na serikali ya awamu ya tano tuweze kujenga msingi imara katika huu msingi wa amani na mshikamano wa Tanzania.